Mimi haya mambo yote nimeshaongelea ndani yameshaisha. Wewe kitu gani ambacho kufanya?
Hata kama
Kwani kitu gani ambacho wewe labda unielewi labda?
kwa mimi kitu gani nimekukosea mume wangu? Hapana mume wangu, hapana, hapana, mimi siwezi kukuelewa hivyo.
Nimeshakuelekeza hivi kitu gani ambacho unashindwa kunielewa huko ndani wewe? Vipi mimi nimeshakuelekeza.
Hii kila siku mume wangu umebadilika.
Mimi kurudi kwangu saa 6, sijui saa ngapi.
Mimi humu ndani hapana, shemeji.
Usiniambie kurudi kwangu saa ngapi. Ehe.
Hapana.
Vipi mimi siwezi nikamuelewa.
Kuna shida gani?
Mambo ananiambia mimi humu ndani nashindwa kumuelewa kabisa.
Hapana. Shemeji, unajua mimi tangu nakupitia humu ndani. Wewe mwenyewe si shahidi ile siku pale.
Hapana, kama umeshinda kuishi na mimi, naomba uende.
Hapana, humu ndani mimi sitoki, sikia, sitoki, sitoki.
Naomba uende. Chukua kila kitu kilicho chako, naomba uende.
Matofali yote, matofali sitoki, nimesema sitoki, nimesema sitoki.
Nimeshakwambia. Sitaki tena mimi na maisha umeanza kunipanda kichwani, si ndio hivyo? Umeshaanza kunipanda kichwani.
Sitoki, niache na familia yangu.
Naomba niache. Kama umeshinda naomba mimi uende kwenu.
Sitoki, sitoki. Niache.
Sitaki humu ndani.
Hapana, hapana.
Nimeshakwambia kama vipi umeshindwa kuishi na mimi, naomba uende.
Mimi nimechoka bana, nimechoka.
Siwezi kuishi na mwanamke kama wewe.
Nimechoka.
Siwezi kabisa kuishi na mwanamke kama wewe. Naomba uende, naomba uende.
Nimechoka. Nimechoka.
Naomba uende jamani.
Jamani,
Naombeni mnitolee huyo. Nimeshasema naombeni mnitolee mwanamke kama huyo, simtaki.
sawa sawa.
Simtaki kabisa. Naomba mnitolee mwanamke.
Angel, Eze, unachokifanya sio vizuri. Sasa nikija upande wako Eze. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na hizi tabia zako sijazipenda ndugu yangu. Lazima nikuweke wazi. Unajua katika dunia mwanamke anayekupenda ni mtu muhimu sana katika maisha. Nadhani utakuwa unanielewa namaanisha nini. Na nyinyi wengine wote mliokaa hapa. Mimi nimepitia changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi kuhusu hawa wanawake. Ndio maana nikimwona mwanamke huwa namuogopa mno. Na namheshimu kila mwanamke kwa sababu najua yaliyonikuta. Unajua ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Wewe
Niache.
muda umeenda saizi. Cheki saa 2 saizi.
Saa 2 umefanya
Takiwa uwahi urudi nyumbani, mama ataenda kufokea. Unajua muda umeenda saizi.
nini? Niende nyumbani muda huu? Siwezi.
Wewe umepatwa na nini?
Siwezi kwenda nyumbani, sasa nimechelewa. Unafikiri mama atanifikiriaje?
Sasa ulikuwa unatakaje? Nenda nyumbani bwana, wahi, muda umeenda hivyo.
Siendi nyumbani.
Wewe unadhani mimi nitaisiweje hapa mtaani hapa eh? Wahi na wewe, mambo mengine tutaongea tu, tutarekebisha, takaa sawa.
Sasa sikiliza.
Nini tena?
Kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Umeanza. Baada ya kuwahi kuna kitu haya kitu gani?
Na ujauzito wako.
Unasemaje?
Na ujauzito wako.
Bwana, hemu acha utani. Sawa Neema? Acha utani kabisa kabisa kabisa. Mimi utani sitaki. Na unatakiwa saa hizi rudi nyumbani, muda umeenda. Unasikia? Unatakiwa rudi nyumbani na mimi nataka niende kazini. Mambo ya ujauzito ya nini?
Sasa mimi nitarudije? Na ujauzito wako nimechelewa, narudije nyumbani?
Hivi Neema, unachokiongea unakielewa?
Ndio nakielewa. Okay. Sawa, nitatoa. Lakini kwa sharti ile.
Sharti?
Ndio, sharti moja. Nitakapomaliza shule lazima unioe.
Aha, kumbe kuoa. Wewe usijali. Wewe toa hiyo mimba, alafu ukimaliza tu shule mimi nitakuoa. Yaani nitafanya juu chini, lazima nikuoe. Na ninavyokupenda Wazo nimelifurahia.
Na ni lazima, sio ombi.
Usijali. Usijali, itakuwa lazima. Hilo sharti nitatekeleza.
Okay.
Bwana Maganga. Angel. Huku ndo tisha. Bwana Maganga nini kiasi? Eh?
Ndugu yangu, naomba tu nisamehe.
Yaani I'm disappointed.
Samahani sana, samahani sana ndugu yangu.
Mambo yote niliokuwa nakwambia bro, nakushauri. Alafu nakuja kunifanyia hivi. Behind my back.
Sorry bro, sorry. Naomba samahani.
Endelea mtu unafanya.
Halo. Ndio. Nani bibi wako? Neema. Sasa Neema, si tulishamalizana tangu siku ile, shida nini tena? Tulimalizana tangu siku ile ulipoondoka kwenu. Sasa nashangaa tena. Alafu wewe unajua wewe mwanafunzi kabisa. Baada ya kusoma unawaza wanaume. Wewe fanya mambo yako, niache mimi na mambo yangu bana. Mimi sizijui hizo ahadi. Mimi sizijui hizo ahadi na siko tayari mimi kupelekwa kufungwa kisa wewe mwanafunzi inabidi usome. Achana na wanaume, achana mimi. Bana, mimi sijajua utafanya nini, ila yote ni maamuzi yako wewe binafsi. Sijui utaamua nini, ila ni maamuzi yako binafsi. Haina shida. Haikuishia hapo.
Kumbe haya mambo yapo.
Haswa
Ikaweje?
niliona tu kama ni watu wa kuchezea tu, hawana maana katika dunia. Lakini kilichotokea